Akiwa mwalimu wetu ni Ustaz Bakari Sifa wakati huo, sasa hivi ni Shekhe Bakari Sifa, kaka yetu akiwa yule pale Ustaz Abdi. Basi nashindwa kusema wale vijana au wale watoto wa zama zile walikuwa kwa kweli, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewaongoza. Na ule mwamba mwingine kama angekuwepo sijui ingekuwaje,
Hatari.
ingekuwa hatari. Basi ndugu zanguni, fikra yangu niliyofikiria, nimekumbuka kule tunakotoka. Wao walikuwa wako mbele sana katika masala ya fani, mpaka sasa ikafika hatua sisi tukapelekwa kule Tanga. Tulipopelekwa Tanga kule Zaharau, basi wallahi Sheikh Othman yeye hakwenda Tanga, na ndio maana nikatumia tamko la kusema unisamehe kama nitakuwa nakosea. Kwa nini? Kwa sababu Sheikh Othman hali ilikuwa ngumu kwa upande wa wazazi, nauli hakuna na wala ada hakuna, na ilifika hatua mama yake akatoa machozi kwa hilo, lakini akatuombea dua na jambo lake akaliegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenzetu akaja huku Dar es Salaam kuendelea na harakati nyingine za utafutaji wa riziki, kwa sababu kwenda kusoma ilmu imeshindikana. Lakini kwa ile nia nzuri shekhe alipambana, akapambana, akapambana, akajiongeza mpaka katika masala ya utafutaji ilmu. Siku moja anakuja kule nyumbani, tunakutana, maneno aliyokuwa anazungumza mbele yangu, nikaona usheke mbona ana jambo kubwa huu bwana, mbona manake huu bwana sio shekhe, kwa sababu sijamfahamu, ila yale mazungumzo anayozungumza mpaka nikamkumbushia kisa kimoja, nikamwambia laqad balagha min sihrika, ushafikia hatua hii ambayo naona sasa hivi. Yaani sio kwamba alikuwa mchawi, ni kutokana na jinsi yale matendo makubwa anayofanya. Nikamwambia ushafikia huko shekhe, ni hatari. Akaja kule tukamkaribisha, mashallah. Wakati huo alikuwa hamiliki hata pikipiki moja. Akafanya dawa kule, akakusanya waumini na wakina mama, tukafanya dawa kubwa mpaka watu wakataharuki. Ikafika hatua watu mpaka wakasema da, isee misikiti sasa hivi imekuwaje sasa hivi, kwa sababu watu wanakusanyika na kwa wingi. Lakini shekhe hakuona tabu, akaeneza dawa, anatoa mawaidha na anafanya tiba. Walillahi alhamdu, watu wengi wakapata shifa. Yaani watu wengi wakaona huyu kijana kama vile ni mtu wa muujiza kwa kweli, jinsi walivyokuwa wamehamasika naye. Ndugu zanguni katika imani, ni mengi yaliyojiri, lakini kidogo tu ambacho kwamba kimeniathiri na mpaka nikakosa la kuzungumza. Sheikh Othman akasema, wallahi Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata uwezo kwa hii kazi ninayoifanya hii, nikamiliki angalau hata gari moja, nitakuja huku kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa. Kutokana na nia yake nzuri, Sheikh Othman Mwenyezi Mungu akamjalia ana magari takriban 11 sasa hivi,
Allahu Akbar.
na akatekeleza ile ahadi yake ya kuja kule Sambani. Ndugu zanguni, kutokana na hilo mpaka ninaona kwamba Sheikh Othman anazungumza mbele ya waandishi wa habari mpaka sasa hivi. Wakati alikuja kule anatoa nauli shilingi 2000 3000 kutoka Nyasa, analetwa mpaka kwa Mdimu. Kwa kweli Mungu anayafanya anayoyataka, na kutokana na kazi yake hii ambayo anaifanya, Mwenyezi Mungu anasema wa qul i'malu sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Haya unayofanya shekhe, ipo siku Mwenyezi Mungu atakuonyesha. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa nasaha hizo, lakini hapo hapo na sisi tukumbushie mapokezi ya mashekhe wanaotupokea tukiendaga kule milimani. Unajua ndege haruki kwa ubawa mmoja mpaka mbawa mbili. Kweli mawaidha yanaendelea, lakini nguvu yetu sisi ni wao.
Tukifika kule wanaacha kwa pamoja shughuli zao, wanakuwa na sisi. Kwa hiyo na wao wakija huku tunajaribu kulipa angalau hata dharma moja ya ihsani yao, lakini fadhila zao ni nyingi. Tunajua vijijini ni mambo ya kukimbizana shamba huku kusomesha, lakini wallahi pia sisi tunafarijika sana, wanatukusanyia umma, tunazungumza na wao, lakini pia wanatupa nafasi. Maanake mzungumzaji takrima yake mpe nafasi, basi wanatupa nafasi. Hata nikienda na watu 10 basi wote watatiwa ndani ya ratiba na wote watazungumza. Hili hatutolisahau na tutaendelea kulilipia fadhila zake vile tunavyoweza. Pale ambapo hatuwezi, Mwenyezi Mungu tutakuombeeni Mungu inshallah kuwekeeni jaza yenu kesho akhera. Endeleeni na ukarimu wenu huo huo, na sisi tukija nyumbani tunajua tunakuja kuonana na ndugu zetu na hazina kubwa, kwa sababu kupitia nyinyi mmemsababisha Dimoso aseme Lushoto, kupitia nyinyi mmemsababisha Omar Mohia kuonesha ufanisi wake na kujiachia, lakini kupitia nyinyi Sheikh Hassan Ng'onyo chuma cha Mkuranga hata leo ghafla akajikuta kalala kaamka yuko Lushoto, wala hana wasiwasi, hana nauli, anajua atapata, hana mke, anajua atatokea huko huko. Hilo tu ndo hamjamkirimu, lakini nalo lifikirieni, fikirieni. Baada ya hapo Ustadh Rahim falyatafaddal mashkura.
Tamaa ya kuwaona, na ilikuwa pia sina hata imani kwamba nitaonekana kwenye vyombo vya habari kama hivi, kama si Sheikh Othman. Na huu ndugu zangu katika imani, tuigeni na wengine na wengine kwamba Sheikh Othman ametengeneza umoja mkubwa wa Kiislamu. Kwani ni wangapi mashehe ambao wana uwezo inawezekana zaidi yake, lakini bado hawajaweza kukusanya viongozi wa dini kama hivi, madhehebu mbalimbali. Allah ambariki Sheikh Othman na tubariki sote, tuige mwenendo huu.
Amen.
Ndugu zangu katika imani, afya hairuhusu kama mnavyosikia nimechelea kwamba nisipozungumza chochote nitakuwa labda nimekosea adabu. Kwa inshallah, kwa machache haya tushikeni kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, wale walio pamoja na Muhammadi, na sisi tuko pamoja na Muhammadi. Au Sheikh Othman kwa umoja aliofanya ukoo wa Kiislamu ni udugu ambao wa kuiga, na ambao udugu huu aliutengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kule Madina, akavunja ukabila sijui nini, akatengeneza makabila ya Khazraj, Aus na Khazraj kwamba ni udugu mmoja. Mimi nimefurahi kwa hilo. Sheikh Othman, Allah akubariki, urefushe umri mrefu wa kheri, na mashehe zetu nyote ambao mko hapa, inshallah sote atudumishe kwa hili na tupendane.
Amin. Amin.
Tusisome tu aya hii kwamba Muhammadur Rasulullah, tuige kama ambavyo Sheikh Othman anafanya. Kwa hiyo kwa machache haya, alkamalillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah kupitia hali hiyo leo Sheikh Dhikri tunakuaga naye hapa. Basi leo angetokea tungemkabidhi na hiyo Ustadh Abdi Hanafi kusoni mambo yake, lakini leo insha Allah basi tunaomba apelekewe maiki sasa, nikamkomboa lakini ustadhi wetu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalam ala Allah Maliki umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wazungumza na wachache wa elimu jopo Katika imani wote tuliokuwa hapa, waandishi wa habari, makameramani, inshallah tuzihudhurisheni nia zetu kwamba tuko katika jambo gani. Hapa kwa Sheikh Othman Micheal tukiingia tu basi ni dini tosha. Ukiingia tu katika nyumba hii basi ni dini, yaani ule Uislamu unauona kwamba sasa nipo kwenye Uislamu. Maanake kwanza ukiingia unakutana na Qur'ani, kila unavyokaa unakutana na Qur'ani. Kwa hiyo tumeingia, kwa hiyo tuzihudhurishe zile nia zetu kwamba katika jambo gani tuko katika jambo la kheri, jambo la kukusanywa kwa ajili ya umoja. Mwenyezi Mungu azitengeneze nia zetu, kwa sababu mashehe wengi zile nia zetu ndio ambazo kwamba huenda zimeenda kombo, kwa sababu waweza ukasifiwa ile nia ikatoka ikaenda kwenye sifa za watu, ukafika kwa Mwenyezi Mungu huna ambacho kwamba ulichokibeba, bali ukawa umelewa sifa hapa ulimwenguni ya kusifiwa kwamba wewe ni mkubwa, wewe ukoje. Ndugu zangu katika imani, nia tuzitengeneze nia sana. Subhanallah, sijui niko karibu sana.
Angetoka hapo mmoja kati yao angeondoka akakaa wewe.
Naam, tutengeneze nia zetu inshallah taala, Mwenyezi Mungu akapate kutulipa malipo mazuri inshallah taala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyati, hakika si vingine matendo ya mwanadamu basi anahukumiwa ile nia yake. Kafanya kwa sababu gani? Kafanya kwa nini? Inshallah taala, mimi nisiende sana huko, nimshukuru Sheikh Othman kwanza kutukutanisha na watu ambao kwamba ni watu wakubwa. Furaha yangu leo, furaha yangu na kitu ambacho kwamba nimekipenda nimekifurahikia ni kukutana na rafiki yangu, jamaa yangu Ustadhi Shafi, ambaye kwamba nimemuona kwenye mitandao tu na kwenye chaneli yake. Wallahi nilikuwa namfuatilia sana katika dawa zake, lakini nilivyomuona leo nikamwambia Sheikh Othman, kwa yote ambayo kwamba umenifanyia ni kukutana na huyu bwana, kumuona uso kwa macho huyu bwana, alhamdulillah, nampenda kwa sababu ya dawa zake, nazifuatilia dawa zake. Ni kiboko ya bwana mmoja, inshallah sitomtaja jina, kwamba kidogo chafua chafua hali za hewa, lakini yule bwana akimnyoshea kidole namwambia basi bwana, nimekoma. Na kweli anakoma. Mwenyezi Mungu amjaze kheri Ustadhi Shafi kwa dawa zake, na leo ametukusanya katika umoja kwamba madhehebu zisiwe ndio ambazo kwamba zinatugombanisha, zinatupiganisha sisi. Kuna ungua jengo la Uislamu, lakini wengine wanasema sawa sawa, liungue tu, ule umoja haupo kwa sababu wale ni baadhi ama ni nani. Kwa Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa kule kutukutanisha na kutuelezea umoja, na tuwaone huruma wenzetu ambao kwamba wanapigwa katika miji yao, sisi ambao kwamba wala hatuna uwezo wa kupeleka hata kijigari, kupeleka hata kurusha kijidongo tu, basi tuombe dua wale wao kwenye ushindi. Yale majeshi yakipelekwa pale, Mwenyezi Mungu naye alete majeshi yake insha Allahu taala, wenzetu Waislamu wawe ni wenye kunusurika, maana ni Waislamu. Kwa hiyo inshallah Sheikh Shafi katurudisha na katuweka katika umoja na katuambia huenda hata tukisimama na elimu zetu chache hizi katika mimbari zetu, Ijumaa zetu, tuweze kuyashajisha haya kwamba tuombeeni wenzetu dua ambao kwamba wanateseka na makafiri. Kwa hiyo inshallah ndugu zanguni, ni ikramu tu ya Sheikh Othman. Mwenyezi Mungu amlipe inshallah, amthibitishie nia yake inshallah taala, Iwe ni nia nzuri ya kututoa kule sisi kutuleta huko kwa ajili ya mihadhara. Katutoa kule kwa ajili ya maulidi tu ya Shekhe Abdi. Nani mwalimu wetu huyu Abdi? Sisi ni mwalimu wetu, kaja kwetu kule kuifundisha elimu, kawafundisha mama zetu, kawafundisha wadogo zetu na katufundisha sisi inshallah taala. Kwa hiyo tunamheshimu mtu yule kwa sababu ni shekhe wetu, ni mashehe zetu ambao kwamba wametutoa kule kwenye ujinga ujinga wa kucheza cheza mipira na nini, mpaka wakatutoa tunasikilizika, tunaonekana sisi ni watu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri mashehe zetu inshallah. Ustadhi Othman, wema wako unaoendelea nao huu inshallah, wa kuwapenda mashehe, wa kuwakusanya mashehe, kuwaita mashehe kwenye nyumba yako hii na kukanyaga mashehe hapa inshallah taala. Sijui kama kuna mwingine bado hatujaona, mimi sijaona kama wapo wanaowaita mashehe katika majumba yao na kukaa nao hivi, bado sijaona. Tutaendelea kutafuta tafuta inshallah tupate wengine wengine ambao kwamba nao tuwaombee Mungu inshallah taala. Niseme kwa machache haya yawe yanatosha. Kuzungumza sana mbele ya watu media kama hivi hatujazoea, na ni vitu ambavyo kwamba vinaenda mbali. Mara kidogo sasa hivi kumejaa radi, wenyewe wanaita rududi, mara ushapigwa dongo kwamba hata Kiswahili uchokuzungumza hapo sicho. Angalia umepata wapi swarifa hii wewe kuzungumza hivi? Wako watu wa radi huko. Kwa inshallah taala Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa hayo inshallah taala, na tunao ambao kwamba anatusemea. Mtu akimchokoza anamwambia Shafi piga huyo. Alhamdulillah, mashaallah, Mwenyezi Mungu atufanyie kheri. Wabillahi tawfiki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum wa rahmatullahi. Inshallah Ustadh Abdi kaka yetu, kuna Abdu na Abdi, ametoka Abdu anakuja Abdi. Kule kwetu Tanga Kisambaa tunasema Amdi, hata kule kwetu labda tunasema lamda, hata yule Saleh tunamuita. Tunashukuru maneno tuliyosikia kwa Ustadhi Abdu. Ni kweli sasa hivi dini ilipofika kila kitu ushahidi, kama tuko mahakamani. Lakini kaka yetu atajumuisha, ni kaka yetu wa chuo, ni kaka yetu kiilmu, na ni shekhe wa kata kule, ni mkurufunzi enzi hizo wa shekhe letu, naye amechangia tukasoma. Tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaogopa, njia zilikuwa mbali, alikuwa akitupeleka, hatusahau fadhila hizo. Pakubebwa atatubeba tuvuke. Kwa hiyo watu wa kheri ni wa kheri, na imani huu mkanda utawekwa peponi, tutautizama. Kwa kweli Sheikh Abdi siku hizi ndo tunamuita shekhe, lakini sisi tushazoea wote kaka Abdi. Unajua Allah ndo anaarifisha mtu heshima yake, kaka Abdu, kaka Abdi. Na ustadhi akiwa hayupo tumeridhika, badala yake ni yeye, na tumemuita kaka kwa sababu ya dini, na inshallah atakuwa kaka mpaka peponi. Allah amuhifadhi, na kama alivyokuwa kaka, sisi wadogo zake asitushindwe, aendelee kutuunga, kutushika mkono. Si unaona kaja na wadogo zake kutoka milimani, na sisi wadogo zake inshallah tutajitahidi kulipa fadhila za kaka. Tunakumbuka mengi na wema wake, kwa sababu ni kaka, ndo maana tumemweka mwishoni. Lakini ni kaka ambaye pia amepata wadogo zake bora, ameandamana na wao, alhamdulillah, wanadifaiana kila upande, na ni upendo tu. Tumekuja pia kwa shekhe letu katika hadhara yake Ustadh Abdi.
Na inshallah kwa mapenzi ya Busati, kwa sababu na yeye ni mwana Busatu Ustadhi Abdi, na jua hadhira hii watu wengi wataenda huko, na mimi nikudokezeni tu, kama kuna mwenye mapenzi na chuma cha Mkuranga ataenda kumuona huko. Kama kuna mtu anamtafuta Omari Muia atamuona huko. Lakini kama kuna mtu ataka kumjua Sheikh Shafi Salim ni nani ataenda kumjulia huko. Takuwa tayari kwenda inshallah. Karibu kaka yetu, ujoin pamoja na sisi inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Alhadhirun, usikum wa usi nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ndugu mashekh zangu, Sheikh Uthman, Sheikh Shafi, maustadhi wangu nyote kwa pamoja, makameraman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa pamoja nipongeze nami kwa kuhudhuria katika busati hili ambalo ni busati la kheri. Wenzangu wote washazungumza nukta tofauti ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia, na mimi inshallah kidogo nitabaruku kiasi, ijapokuwa afya pia haipo vizuri. Hata mnaonisikiliza mnaoniona pia mafua na kifua kimekamata vizuri, lakini sikosi cha kuzungumza katika busati hili. Katika hadithi niliyotanguliza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema hawezi kuwa mu'min ana imani iliyokamilika mpaka ampendelee ndugu yake lile ambalo nafsi yake yapenda. Alhamdulillah, kwa nukta nyingi zilizotajwa, kikao hiki ni kikao cha kheri, na kama ni kikao cha kheri, naamini sote tuliohudhuria katika kikao cha kheri ni watu wa kheri, mashehe, maustadhi, kameraman. Mwenyezi Mungu inshallah ijalie kheri hii tudumu nayo mpaka mwisho wa pumzi yetu ya mwisho. Sheikh Othman, popote ulipo, hata hapa haya yanayozungumza, ambaye amejulishwa kinachoendelea hapa anaona live. Sasa nukta yangu mimi nizungumza si tuliokuwepo hapa na kila ambaye kwamba anashuhudia maneno haya. Hii hadithi ya Mtume, tunao ndugu na jamaa wanaotuzunguka, tuhakikishe kheri hizi ambazo tunapambana nazo tunadumu nazo, tuzisogeze kwa rafiki zetu na jamaa zetu. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, wapendelee watu wenzako yale ambayo wewe nafsi yako yapenda. Kwa hiyo tupo katika vikao vya kheri, tunahimizana kheri, Tunatajiwa nukta mbalimbali za kutukusanya karibu na Allah. Nami usia wangu kwenu wale wanaotuzunguka, mwenye mke kheri hizi mfikishie, mwenye watoto kheri hizi mfikishie, mwenye rafiki na jamaa awafikishie hizi kheri. Sote tuwe madai, tukifika majumbani tuzihimize familia zetu, haswa kumwelekea Allah, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kushikamana na ibada ya swala. Mkeo, familia yako, watoto, baba na mama na kila anayekuzunguka. Kheri na nukta zilizotajwa na maustadhi wote, na ikafika kwamba tumwachie kaka ndo mtu wa mwisho kufunga. Nasaha zote ni za kheri. Kwanza kupongeza busati hili na juhudi na dhamira ya kheri ambayo kwamba anaifanya Sheikh Othman. Kule tuliko sisi ni vijijini. Vijijini kule unazungumza chochote kinachokuja mdomoni mwako. Hata wakati mwingine unaweza kuwa na elimu lakini kitabu usikitafute. Unaweza kukutana na watu basi ukazungumza chochote kile. Lakini uzoefu wa kuzungumza mbele ya media, naamini insha Allah Mwenyezi Mungu atupe wepesi katika jambo hili. Kuna tofauti kubwa ya mtu anayezungumza kwenye media zaidi ya mara 10 na anayezungumza mara ya kwanza na mara ya pili. Sasa hawa mashehe alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajalia, lakini kwamba hapa anazungumza na fulani anasikia na fulani anasikia, huu tayari huu ni wa kuandaliwa. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Hawa mashehe kumpongeza sana Sheikh Othman. Wallahi kama mlivyosifu kwamba kule kuna takrima nyie mmeiona, na furaha yetu sisi kule tunahitaji kwamba ikiwezekana hata kila baada ya miezi miwili mtutembelee. Tunafurahi kule, naona kila msikiti unaoingia hakuna shekhe anayehitaji kufanya chochote. Ili pia dua uliomba inshallah Mwenyezi Mungu atufanikishie katika hilo, lakini wale ulionao Mwenyezi Mungu awazidishie, kwa sababu nao wanatusumbua. Idi hii hamkupandisha, lakini tuliulizwa hii Idi huwa mara nyingi sana Idi pili tuna Sheikh Othman, wengine wana maradhi. Ukija kule kuna mambo mengi, kuna dawa na dawa. Sasa hivi vitu safari vimekosekana, tumeulizwa, wewe ukahitaji kwamba tuje huku tuwatembelee. Kwa hiyo inshallah Sheikh Othman mshie, na sisi ambao sote tumesikiliza mazungumzo haya, inshallah Mwenyezi Mungu adumishe dhamira zetu mpaka mwisho. Sheikh amesema klipu hii inshallah tuje kuitizama peponi na ndugu zetu, wake zetu, familia zetu, hizi kheri tuzipatikize makwao, angalau twende kwa pamoja peponi inshallah. Billahi tawfik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunasema sisi ni'mal maji jaa, na sisi tunasema masururin bimajiikum. Wallahi tunaenda vizuri, pamechangamka, ni patamu, lakini msisahau nasaha alizitoa Sheikh Haidar juu ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Ustadh Majid akatupeleka akhera kidogo. Kumbe akhera tutaulizwa. Lakini pia Ustadh Rufu naye akarudisha mambo nyuma tulivyoanza, akitukumbusha fa amma bi ni'mati rabbika sasa fahadith. Na Ustadh Rahim naye hajabakia nyuma kutufunza mahaba, kupendana ni mambo ya kheri kabisa. Akamaliza Ustadh Abdu na Abdi kwa pamoja.
Lakini sasa Sheikh Shafii Basalim naye atajua ata control vipi time yake, kwa sababu tunamtamani aseme sana, lakini na huko jikoni pua zinaumia. Hapo naona wamefurahia zaidi. Nirudie tena, tunamtamani aseme sana, lakini na huko jikoni nasikia pua zinaumia. Lakini haya, kisha baada ya hapo nitajumuisha inshallah, alafu tutajua chuma cha Mkuranga amewekwa akiba au vipi. Karibu Sheikh.
Shukran. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'in ar-rajim.
Itakuwa ni sanguine. Mikono angekuja mwenyewe, lakini sanguine haina maana. Bismillah.
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bifadlillahi, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Alayhi rahmatullahi wa barakatuh. Mimi binafsi katika fani ambazo kwamba sina na huwa sizijui ni fani ya kusifia. Hakikatan mimi Mwenyezi Mungu hajaniruzuku fani hii, fani ya kusifia, kumsifia mtu au unaweza ukatafuta darasa zangu zote au liqaati zangu zote, hutokuta darasa zangu ama mkutano wangu mimi na mtu fulani kwamba nikawa na msifu. Kila Mwenyezi Mungu anampa amtakaye kila akitakacho. Yazidu fil khalqi ma yasha, anazidisha katika uumbaji wake akitakacho kwa amtakaye. Ikhwa, kwamba wageni hawa shekhe kutoka Lushoto, Mwenyezi Mungu awabariki, wamezungumza mambo muhimu sana na wamezungumza nukta muhimu sana. Kuna yule akha ambao kwamba alikuwa pale, taban mimi leo ndio mara yangu ya kwanza kumwona, si yuko wapi? Anaitwa nani? Sheikh Abdi. Mimi ndio mara yangu ya kwanza kumwona. Taban tulipokutana tu hapa nje alinieleza kwamba amefurahi sana, akamwambia Sheikh Uthman, katika takrima zote ulizonifanyia, lakini kukutana na Shafi mimi nimefurahi sana. Taban hii mimi nafikiri ni husni dhanni zao tu, wa illa jiddan, na bado mimi ni talibu, ziltu taliban lililmi mubtadian, bado mimi ni talib yule mdogo mdogo sana. Hii ni husni dhanni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala weka ndani ya nafsi zenu, na moyo siku zote muungwana huwa na dhana za kiungwana, na moyo za mtwana, moyo mtwana huwa na dhana za kitwana. Moyo muungwana yeye huwadhania watu wote waungwana kama yeye, na moyo mtwana dhania watu wote watwana kama yeye. Muungwana hali katika sahani kisha akaitemea mate. Muungwana hana tabia ya kula afu kisha sahani ile iliyomshibisha baada ya kushiba akaitemea mate. Muungwana hata ukimpa kitu kidogo Kwenye kibakuli kidogo, basi akimaliza atakie kile ataita muunda wa lakini pia waliomwalika kwanza fanya kuna zungumza nyinyi niko na muda hapa, endelea katika mitihani ambayo kutana somi mingi si wasomi, alhamdulillah sana kae kile akitaka kumkuta wenu ya baadhi watu ni na mwaka kuwa ni Dodoma. Dodoma na wao kwa wengine watakuwa wako wapi? Watakuja Dodoma, watashirikiana hilo safari. Basi na wale ikhwa ni masheikh wakubwa wametoka Dar es Salaam, nao mimi nilitangulia jioni wakaja. Mashekhe wana sifa kubwa kubwa sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Basi tulipokutana pale, niliposikia wamefika pale, yani mimi niko rumu hii, wao wamefikia rumu hii, kila mmoja na rumu yake. Mimi nikatoka tukasalimiana. Basi akasema kwa kejeli, yani kwa dhihaka, oh, na huyu bwana mkubwa na yupo kwenye msafara? Kaambia ndio. Yo, mashallah. Dhihaka yani kejeli. Basi ikawa jioni tumealikwa muhadhara msikiti mmoja pale Dodoma. Basi bwana mwenye nyumba mashallah ni mkarimu, sijapatapo kuona kama Sheikh Othman. Basi akatuletea gari pale, gari yake, akaja na mtoto wake wakaleta pale ili tuye tupande tuende kwenye nini, kwenye muhadhara. Lakini yeye alikuwa ametangulia kwenye gari. Mimi nilipokuja bwana, pasina haya wala staha, akasema kama huyu anaenda kule kwenye muhadhara, mimi siendi.
Wallah, sote wageni billah. Shekhe mkubwa yani na tena asifiwe shekhu tariqa na makamu kubwa, akasema kama huyu enda mimi sifanye nini? Sendi. Basi yule mwenye nyumba yani akawa yuko njia panda, akawa haelewi yani kinaendelea kitu gani. Basi mimi aliposema tu vile sikutaka kumtia dhiki yule mwenye nyumba, nikasema oh, basi kama itakuwa ni hivyo basi acha mimi nikapumzike. Basi nikarudi kaenda kupumzika. Haya, wakaenda kule kwenye shughuli. Lakini katika wale ambao kwamba walikuwa wameambatana nao, wako wengine ni wanafunzi wangu katika hao mashekhe ambao kwamba walikuwa wataenda kuzungumza kwenye msikiti, ambao kwamba wao ni wasomi, ambao kwamba waliona wafaa kuambatana naye, wanafunzi wangu. Basi wakenda wakafanya muhadhara. Basi kwenye muhadhara kule akasema, na pia si hivyo tu, kwenye hafla huko Kigoma, kama huyu enda mimi sendi, rudi na jopo langu. Na akamwambia yule mwenye nyumba, mpigie kabisa yule shekhe ambaye kwa ni mwenyeji wetu, mwambie kama huyu yuenda mimi sendi, narudi hapa hapa na jopo. Basi mimi nilijiongeza kitu kimoja, nilipoona ile situation kutoka yule shekhe, nikampigia yule mwenyeji wangu, nikamwambia vile nilivyoona kwa huyu shekhe, sidhani kama tutaweza kushare gari moja mpaka wapi? Mpaka Kigoma. Maana naona anaweza kuua mtu huyu. Ushaona? Na hata lao moja, mimi kama hapa kutakuwa kuna ndege ambazo kwamba zatoka hapa Dodoma kwenda wapi, gharama zangu nilikuwa na akiba kidogo, nikaenda kabisa ATM nikatoa pesa zile, nauli ya ndege kutoka wapi? Dodoma mpaka Kigoma. Lakini Asif wakati ule nikiwa nafanya zile harakati za kutafuta ndege, ikawa hakuna mtu yeyote siku ile, na wakati ule ndio taka inayotoka Dodoma kwenda Kigoma, sio ule usiku, ile jioni, wala usiku wala kesho asubuhi. Basi kasema hapa itakuwaje sasa? Kumbe sasa ikashatoa taarifa ya kwamba sikushirikiana kwenye usafari tu, yaani hata kama mimi nitakuwa nitaenda kivangu, muda wa kuwa nitakuwa kule kwenye hafla, yeye hatoenda. Basi wale wakawa watafuta njia ya kuniambia wote, yule mwenye shughuli na yule mwenye wetu wa Dodoma, lakini wametahayari yani. Basi akaja yule mwenye shughuli ya yule mwenyeji wetu jioni Dodoma. Basi wakawa wanasukumiana sasa, yule mwenyeji wetu wa Dodoma na yule mwenye shughuli wametahayari, yani hawajui waje kuniambia vipi. Basi wakaniambia, bwana, unajua Alhabibi Sharifu amesema hivi na hivi. Nikamwambia hivyo, nikamwambia ndivyo, nikamwambia basi ala rasi wal ain, mimi kesho nitarudi wapi? Nitarudi Dar es Salaam, kiroho safi kabisa. Basi wale wakaenda kwenye shughuli, mimi usubuhi tena nikaenda nikatafuta tikiti ya kutoka Dodoma kuja wapi? Kuja Dar es Salaam. Huu ndio uhalisia wa mashehe tunavyoishi. Lakini tukikutana hivi kwenye mashughuli, oh salamu alaikum habib, oh mashallah, na makamama ya kinafiki mingi kweli kweli. Nataka kusema nini? Yaani kuona watu kama Sheikh Othman hivi akusanye wenzake kama hivi, ushaona mashekhe na nini, amuone yule nini, tushirikiane kitu kadha, ni kitu ambacho kwamba ni nadri sana. Huwezi kujua thamani ya hiki anachokifanya mpaka ukutane na vimbwanga kama hivi. Uqsimu billahi birabbil Kaaba, kwa macho yangu, mtu ambaye kwamba ni mtu mkubwa, ni mtu mzima ambaye ana heshima yake, mimi naye baina al-mashriq wal maghrib hatujapatapo kukwazana, hatujapatapo kugombana, hatujapatapo kupishana kauli, sijapatapo kumradi, hajapatapo kuniradi. Shafi mwenzangu madhhab, Alawi mwenzangu kitariqa, tuko sana wote tariqa moja Alawia, lakini na mashrabu yetu moja. Lakini si hivyo tu, nikimaliza huko watu wengine wanaweza kumjua. Mara mzee mmoja mara kazi huko Gongoni, ilikuwa ni katika wazee wa idara. Sasa akimwona mwanafunzi amefanya kosa, anaweza akaja kesho darasani bila mwalimu yuko.
Kuna mmoja wenu amefanya kitu fulani hapa, lakini namstiri tu, sitaki kusema kwa sababu wasio kamletea matatizo walimu, lakini namjua vizuri sana na yuko hapa mfupi mfupi hivi sana, amevaa kikofia chekundu, amevaa kanzu na mstiri tu, lakini nao si hivyo ningemsema. Sasa mtu anajua kabisa mfupi mfulani amevaa kanzu fulani. Sasa nisimalizie, lakini ni hivyo ikhwani, ndio uhalisia wa mashehe tunavyoishi. Tuko mapande mapande kweli kweli, shekhe akitoa zamani sisi hapatapo kulisema nilinuia mimi maisha yangu nisiliseme, lakini ikhwa hapo wamehariki hisia zangu zimeenda mbali sana mpaka ili tukio ambalo kwamba la huzuni kweli kweli. Lakini baada ya hapo yule rafiki yangu, bwana nisamee, kaambia nikusamee kitu gani? Wewe huna kosa. Tukamsema wewe huna kosa, lakini na yule mwenyeji wetu pia hana kosa. Hakuna. Na baada ya hapo kaambia tafadhali darasani njoo usome. Hakuna neno. Tukawa tunaendelea vile vile kama kwamba haijatokea kitu chochote. Angawa baadhi ya ikhwa, baadhi ya rafiki zangu wanaonizunguka wakachukua hisia kubwa sana tena nao wakati hawa watu kadha, nikamwambia la la la, dawa haiendi hivyo shekh. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Wahshi anamuua ami yake leo Hamza, wanachangua changua maini yake. Kesho Wahshi anasilimu, anamwambia kaa hapo wewe ndugu yetu Muislamu. Kwa nini sisi tumefanya nini? Tumetoa gharama gani? Lakini ndugu zangu, takana tupendane sana. Sisi ni wachache sana, yani mashekhe duati ni wachache sana, muslihuna ni wachache sana. Sasa ikiwa sisi wachache alafu kisha sisi tunafanyana uadui, nani atatuonea huruma? Nani atatusikitikia? Tutasema wengine ambao kwamba si wasomi, waljahiluna li ahli alilmi a'dau, bwana wajinga bwana ni maadui siku zote watu wa elimu. Hivyo kadha tunapeana maneno kama ya kuliwazana. Na sisi na nani aloturoga? Shekhe, ni mushkila mkubwa ambao kwamba tunaishi nao shekhe. Yaani hivi mnakutana shekhe kwenye hafla hivi mnasalimiana, akitoka hapo sasa, mshenzi mmoja tu hivi. Hamjawahi kugombana wala hamjawahi kupishana kauli. Yaani vile alivyokuwa tu hataki uwe vile. Basi. Sio kitu kingine chochote. Hakuna watu tunaohusudiana kama sisi mashekhe. Ile ndio uhalisia. Unajua wasiokuwa wasomi wanatuonea wivu sana. Lakini ukiwa katika sufufi huku ndio utaona sasa mambo ya jandoni hayasemwi. Sasa ishakuwa si ya jandoni tena shekhe. Ishakuwa mambo ya dhahiri dhahiri. Hakuna watu tunachukiana na kukatana mapande kama sisi mashekhe. Kwa hivyo mambo kama haya itakana tuige. Labda ungesema labda Sheikh Othman ukishakuwa mtu mzima tena ushaona hekima zimemzidi, la mkijana mwenzetu hata miaka 40 sidhani kama amefika Sheikh Othman. Bado shabu ni kijana, ana zile fikra za ujana, ushaona mambo yale, ushaona ujana kama ujana kila mmoja unampitia. Ungesema huyu mzee sasa hivi zama zake sasa, kijana mwenzetu. Sisi tunashindwa wapi kuiga mambo kama haya? Siseme labda waite watu kama hivi walishe mabiriani nini, ambakhili sana wewe. Angaa basi yani ile mujamala, yani ule umoja wa kishakli tu, wa kimaumbile tu. Lakini shekhe wafanya hivyo shekhe, pahali wewe ni mgeni hujapata kufika, na huyo aliyokufanyia hivyo ni mgeni. Haya, yule tumempa sura gani yule bwana? Yule aliyotukaribisha yule, na alitukirimu maskini ya Mungu, alikuwa hana raha na familia yake. Mara umechinja kuku, mara hivi shekhe unapendelea kula chakula gani? Mtu wa watu hana raha shekhe, mali zake zote ametoa, kuku zake zimechinjwa kadha kwa ajili ya kutukirimu shekhe, alafu tunakuja kufanya picha kama hilo mbele yake, atatufikiria vipi? Alafu kesho tumeenda pahali tumeacha kukirimia, tutamlaumu nani? Alhasil bwana, Allah akulipe sana Sheikh Othman na ikhwa wallahi, Mwenyezi Mungu awabariki na walipe khairi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazito kama jabali, lakini ndo uhalisia wenyewe. Wanasema hasadi ingekuwa ni biashara, wateja wakubwa ilikuwa ni wasomi. Lakini pia wanasema Ibilisi zamani Alikuwa na biashara zake tatu anauza uza mtaani. Biashara ya kwanza akawauzia wanawake wivu, akawauzia mafundi uongo, na akauzia machuki baina yao. Allah turahamu. Lakini kwa hekima ya Sheikh Shafii, maneno yake muda wote ni dhahabu, mashallah. Hekima yake akasema, na hamtaji ili tusimjue, na hatujamjua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amekataza ulevi. Ilitokea situation kama hii, mmoja akawa mlevi. Sasa mpwa wake nyumbani kumepotea kitu. Mpwa wake anaitwa Ali. Kumeibiwa pesa nyumbani. Sasa zinatafutwa, baba akakasirika, nani kachukua pesa? Nani kachukua pesa? Mjomba alipanga, hata itokee nini sitokutaja, lakini kwa sababu nimekuona nipe kidogo kitu. Mjomba anakuja ameelewa hatari. Mzee kachukua pesa? Mjomba anasema mimi mwizi, akasema lakini simtaji. Ali nishaona. Alafu mjomba akamsogelea Ali akamwambia, Ali usiwe na wasiwasi. Asiende mbali ili lakini huyo yeye pamoja nasi. Na jengine kwa kweli isichokuwa faida, kila faida. Na maneno haya aliyoyazungumza shekhe ni maneno ya Ustadhi Abdi Hanafi. Ustadhi Abdi Hanafi ana culture na silka ya hekima, ana elementi za hekima. Mtume anatuambia ukimpenda mtu mwambie. So inaongea hiyo ili tafutaga sana krepo mkoa tahania kupongeza, lakini mtu na kipindi vilileta ukakasi, walitokea mashehe kila dunia, kila mmoja anaongea lake, lakini mtizame Allah anatufundisha insaf. Wayasalunaka anil maisir, embu ishu ya pombe na kamari. Cha kwanza kweli, lakini pia vina yani pamoja na ule ubaya insaf kwa insaf kwa matatizo makubwa, lakini ina manufaa pia, na akaeleza manufaa yake na madhara yake yapoje. Sasa ikiwa Allah anaisifia pombe kwa sampuli, hakuna milika. Kwa hiyo mabaya yake tu na mazuri mabaya. Juzi nilizungumza tabia, lakini siku moja tu imamu, walimu na patia na tukosea. Sayyidina Abubakar ni Siddiqi alivyotawadhisha akasema, basharu mithlukum ansibu akhta, mimi ni mtu jamanini, malaika, napatia na ninakosea, mkiona nimepatia kimya, fa'aini Pongezeni stari bil hikma. Bedui pale, mabedui hawana mchezo wa Kiislamu. Akatoa panga lake, ambia ukikosea itakuweka sawa brother. Watu ambie bwana ruashi wako huyu khalifa, uwe na nidhamu. Kwa hiyo umeamsha shuur, umeamsha mazungumzo ya hisia, na Sheikh Shafii pia akatujenga. Yani leo tunampa cheo cha ulezi Sheikh Shafii, kuanzia msikitini kule alitulea Waislamu. Idha almar'u kana lahu fikra fi kulli shay'in lahu ibra, mtu akiwa na fikra ana ibra katika mambo yake. Islamu atakiwa awe na tawila almada, tawila alfikra, awe na mwana yale. Hata mmoja wetu ni mwasi, nafikiri ni Ustadh Sidra, Ustadh kana katika mioyo yetu fikra, tukawaombee ndugu zetu dua, nateseka fikra kubwa amewa baina ya walimu wa dini. Inawezekana wakafanya wajinga, tukasema sababu ya ujinga wao. Haya ndio maajabu na shtakiwa na tuhumiwa zote ukifanya nzuri amma furahia kutwa nzima kwa jambo zuri lile. Fanya jambo dini inapata afa, umekuwa wewe ndio kizu unamuisha Mtume Muhammad. Kwa hiyo bahati nzuri na sote zitu na Allah azalisha baina yetu, kwa sababu sisi walimu wa dini mashaallah ndo nguzo. Kwa hiyo hivi kabisa. Kwa hiyo tuombeane na tupeane udhuru, tupeane udhuru, lakini tushikamane hivi hivi. Lakini pia namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, busatu hili limekuwa pia la kuunganisha walimu wa dini, mashehe. Kikwambia kitu kimoja utacheka shesha. Mtu mmoja busatu hapa akanambia, we Michael mtu hatari sana. Nikamwambia haya hatari yangu nini ndugu yangu? Akasema umeona chuma kilichozungumza hapa? Nikamwambia nimekiona. Umeniona na mimi? Nikamwambia ndio nimekuona. Wewe kwanza ungeniambia ikichuma kipo nisingekuja, lakini nimekuja mfaja surprise. Yani leo umenipa bonge la surprise. Nilivyokuja hapa nimeinama muda wote, sikumbuki hata bismillahi wala alifu cha kusema. Nikamwambia kwa nini? Ambia kile chuma. Sasa naona wakati zama, naona wakakumbatiana. Alafu naona mmoja akamwambia wewe mtundu wewe. Akamwambia na wewe. Na wewe. Sasa nikaingilia nikamwambia kulikoni? Ambia yule mwamba nilikuwa na mke wangu nampenda. Sawa eh? Nikafanya manjonjo kanipiga chini kaoa bwana. Nikasema nkimkamata. Sasa tukutana kwenye pilau tunacheka. Yule naye akamwambia usijali, hata mimi ashanitoroka. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shetupe ubati mmoja tuadhini tuswali.
Sheikh Othman, bwana Sheikh Shafi ana umuhimu wa kufika kusafisha mazingira kule Lushoto.
Naam. Umeona eh?
Kwa hiyo hebu fanya juhudi kidogo.
Muhimu sana. Muhimu sana. Atafika inshallah, inshallah.
آيات حق من الرحمن محدثة، آيات.
حق من الرحمن محدثة قديمة صفات الموصوف بالقدم. آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفات الموصوف بالقدم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم. دامت لدينا، دامت لدينا، ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدمي. فالدور يزداد حسنا وهو منتظم، وليس ينقص قدرا غير منتظم. آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفات الموصوف بالقدم. صلى الله على محمد.
Asante chuma. Asante chuma.